LULUDIVA ameweza kuachana vikali wale wasanii ambao kidogo wameweza kumkashifu, lakini pia wale mashabiki ambao waliweza kumkashifu sana ni baada ya kuweza kuongea kwamba nyumbani kwao ni pabaya, lakini pia swala zima la hajatumia akili, amejenga mjini, lakini pia ameweza kupasahau kwao kwa mzazi wake. Lakini hata kitu ambacho huenda hawajakifahamu kutoka kwa LULUDIVA, lakini pia ni moja ya kitu ambacho ni cha uhalisia. Gharama ambazo alikuwa anazitumia LULUDIVA kuweza kumtibia mama yake zaidi ya miaka 5 ni gharama nyingi sana, ambayo naweza kusema kwamba almost ndani ya mwezi ilikuwa inachukua zaidi ya mamilioni ya pesa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwake kinazidi kumuumiza sana, alafu anakutana na comment kama hizo za wasanii mbalimbali kama kina Masanja, kina Mwijaku. Ni comment ambazo anashindwa kufahamu kwamba kwa nini wanachukua maamuzi ya kuweza kuongea bila kufahamu ukweli, kwa kuwa ukweli anaufahamu yeye kwamba kwa nini imekuwa vile, na sio kwamba amependa iwe vile, lakini kuna mazingira ambayo kwa anajaribu sana kukaa naye Bennett mama yake akijaribu kumtibia, na kama unazidi kuona, hiyo ni moja ya picha ambayo aliweza kuiposti mwenyewe LULUDIVA katika moja ya Facebook tweet zake na kuzidi kudhihirisha ni kwamba alikuwa naye karibu sana, lakini pia ameweza kutumia gharama nyingi sana kuweza kumtibia mama yake mpaka ameweza kufikia hatima ya kifo chake. So ni habari ambayo inazidi kumake headline sana. Cha msingi unachokufanya zidi tu kudrop comment zako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na comment katika channel ya Hatuboi Media.